Tusiteseke. Na ndio maana unaona hapa walikuwa wanaishi kwenye bustani nzuri kweli, wakiwa wanaishi maisha ya raha kweli, lakini tu pap bam, nani dhambi ilipoingia, kilichofuata ni mateso, lakini hata kufa. Sasa unaposoma hiyo nani, tumeona hiyo Yohana 3 fungu la 16 ni kwamba nani, kila mwaminie Kristo asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni kwamba sasa Yesu Kristo ambaye kuja kujitoa kwa ajili yetu, ni kwamba sasa anakuja kutukirimia karama ya uzima tusije kuweza kupotea tena. Sasa baada ya mwanadamu kudondoka dhambini, shetani alijaribu kuwaletea mbinu binafsi za huyu mwanadamu sasa kuweza kujiokoa. Unaposoma kitabu cha Danieli 9 na Danieli 8 fungu la 9 hadi la 14, Biblia inasema hivi, Danieli 8 fungu la 9 hadi la 14. Ngoja nikusomee kitabu cha Danieli 8 fungu la 9 hadi la 14. Biblia inasema hivi, nasema: na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakua kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota ikazikanyaga. Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Utaendelea hadi fungu la 14, lakini ni kwamba hapa inajaribu kufunuliwa mamlaka ambayo shetani anainua, ikiwa inajiinua dhidi ya Mungu, inakuwa kufikiria kiasi cha jeshi la mbinguni, hata inajiinua juu yake yeye aliye mwanzilishi wa jeshi hilo, inamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima ambayo ni kwa ajili ya makosa, lakini pia inapangusha patakatifu na inaiangusha kweli hata chini. Unaposoma Danieli 7 fungu la 24 ni kwamba pembe huwa inakaa badala ya ufalme, ni kwamba unaposikia pembe katika unabii huwa inamaanisha nani? Ufalme. Sasa shetani amekuwa akitumia mamlaka moja tu ya mamlaka ya Kirumi au ya hili kanisa la nani la Kirumi kuweza kutimiza kusudi lake. Hili ni kwamba katika mamlaka hii shetani aliweza kuinua mafundisho pamoja na mitazamo ambayo ipo kinyume na Mungu. Tunajua kwamba sisi tumekosea dhambi, tumekufanya dhambi, tunatakiwa tukaombe msamaha kwa Mungu, lakini mamlaka hii inawaelekeza watu kwenda kuomba msamaha kwa nani, wanadamu wenzao ambao na wao pia ni watenda dhambi. Wanaenda kuomba msamaha kwa mapadri, maaskofu, lakini hata nani, kwa papa mwenyewe watu wanaenda kuomba msamaha kwa huyo badala ya kwenda kumuomba msamaha Mungu mwenyewe ambaye amekosea. Sasa swali la kujiuliza sasa, kama sisi ambao tunatenda, wanadamu wakitenda dhambi wanaenda kuomba msamaha kwa hao wanadamu wenzao, je, wao wakitenda dhambi wanaenda kuomba msamaha kwa nani? Wapendwa, sikiliza, tunapotenda dhambi tunaenda kuomba msamaha kwa Yesu Kristo peke yake. Ni kwamba katika huduma ya kikuhani ambayo imefunuliwa kwenye kitabu cha Waebrania 9, Kristo anafunuliwa akiwa anafanya kazi kama kuhani wetu huko mbinguni akitupatanisha sisi na nani na na nani na Mungu. Unaporejelea kwenye nani kwenye kule mwanzoni ni kwamba wakati wa Israeli walipokuwa wanatenda dhambi au watu wa kale walipokuwa wanatenda dhambi, walikuwa wanachukua mwanakondoo ambaye hana hila, sio mlemavu, wanaenda kumchinja, wanamtoa sadaka wa kuteketezwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Yule kondoo hakuwa na tatizo kwa kweli, hakuwa na dhambi, lakini alikuwa anakufa kwa ajili ya mdhambi. Lakini not, alikuwa anakufa pia kifo cha kikatili kwa ajili ya mtu ambaye ana dhambi. Ndivyo Yesu Kristo alivyokuja hapa ulimwenguni, hakuwa na dhambi, lakini alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Lakini sio tu hivyo, alikufa kifo cha kikatili kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Kondoo damu yake ilikuwa inamwagika kwa ajili ya mdhambi, lakini Kristo pia damu yake ilimwagika kwa ajili yetu sisi wa dhambi. Kwa hiyo vielezo hivi vya kondoo vilikuwa vinafunua ahadi ya Mungu ya ukombozi katika Kristo Yesu ajaye. Wapendwa, kwamba sasa shetani baada ya kutumia mamlaka hii sasa ikiwa inaelekeza watu kwamba wanapokosea watende dhambi nani ili waonekane kwamba wanafaa kwa Mungu, lazima wafanye matendo ya huruma, mfano kusaidia wahitaji, mara kutoa nani sadaka kubwa kanisani. Lakini sio tu hivyo, ilikuwa inawaelekeza kwamba wanadamu hawa au nani watu hawa wale nani, kwani kurejeshe kipindi hicho ilikuwepo hadi Vya msamaha vilikuwa vinauzwa, yaani kwamba mtu umetenda dhambi unaenda kwa nani, kwa padri au kwa makardinali. Alikuwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Tetzel. Jamaa huyu alikuwa ni mmoja wapo wa watu maarufu ambao alikuwa anauza hii misamaha. Alikuwa amepewa hii mamlaka na papa. Ilikuwa kwamba ukitenda dhambi unaenda pale unalipa hela, unasamehewa dhambi zako zote zilizopita na unapewa cheti kabisa kinachoonyesha kwamba huna dhambi. Ukipenda zaidi unaongeza hela ndefu, inakuwa ni hela ndefu ambayo unapewa cheti hata kinachokutambulisha wewe, hata ukitenda dhambi baadaye unakuwa tayari umekwisha kusamehewa kwa sababu ulitoa hela. Ni mambo ambayo shetani alikuwa anawaelekeza watu kuweza kuonekana kwamba wanafaa kwa Mungu kwa kupitia kujitesa na kujitumainia kwa matendo yao wenyewe. Ni kama vile vile ambavyo Adamu na Hawa wanaasi, lakini badala ya kumwomba msamaha Mungu, tunachokiona hapa kinachofanyika ni kwamba Adamu na Hawa wanaenda kujitafutia majani kwa ajili ya kujistiri na matokeo ya dhambi ambayo yalikuwa yamewapata. Ndivyo ambavyo shetani amekuwa akituongoza sisi wanadamu kuelekea katika kujitumainia sisi wenyewe, kwamba tunaanza kujitafutia wokovu kwa njia ya matendo na kujiona kwamba tunaweza tukaokoka. Lakini sikiliza, tunaokolewa tu katika Kristo Yesu, kwa sababu yeye alikuwa amekwisha kujitoa kwa ajili yetu. Wapendwa, uasi huo unaanzia moyoni. Unaposoma Warumi 7 fungu la 14 kwa kwamba kama torati asili yake ni ya rohoni, basi hata uasi huo unaanzia rohoni. Unaposoma kitabu cha Isaya 14 fungu la 8, lakini pia unaporejea unapanda hadi fungu la 12 kuelekea la 14, kinaelezea kisa cha shetani namna alivyoasi. Ni kwamba lakini ukisoma fungu la 8 hapo ni la 4, shetani yeye anaitwa kama mfalme wa Babeli au mfalme wa machafuko, mfalme wa uasi. Sasa unapoenda kwenye fungu la 12 kuelekea la 14 hapo anaelezewa namna alivyoasi, ni nafsi yake iliinuka dhidi ya Mungu, akana tamani cheo cha Mungu, lakini akawa anatamani namna ambavyo Mungu anasujudiwa na yeye afanyiwe hivyo hivyo. Jambo hilo hilo likampelekea yeye kuasi na kuanza kudai uhuru kule mbinguni, jambo ambalo likapelekea akaja kufukuzwa kule mbinguni. Lakini pia unaposoma kitabu cha Ezekieli 28 fungu la 13 hadi la 17 inaelezea pia namna uasi huo huo wa shetani ulivyoanza. Ni nafsi yake iliinuka dhidi ya Mungu kutokana na uzuri ambao alikuwa ameumbwa nao, namna ambavyo alikuwa ameumbwa kwa madini mbalimbali, anavutia kuliko malaika wengine, basi akajiona naye ana hadhi ya kuweza kuabudiwa. Ukitaka kusoma vizuri, kasome kitabu kinaitwa The Story of Redemption au kisa cha ukombozi. Kimeelezea namna ambavyo shetani aliasi, nafsi yake ilivyoinuka dhidi ya Mungu. Ni pia hata tukirejelea kwa mama yetu Hawa, ni kwamba alikuwa anajua kabisa Mungu hiki kitu amekikataza, lakini alichokifanya yeye ni kwamba nafsi yake iliona hili tunda ni jema, na nafsi yake ikamwamuru kwamba kula. Akawa amekula lile tunda, hatimaye akawa amedondoka wapi? Amedondoka dhambini. Ni kwamba Mungu ametoa maelekezo, lakini Hawa yeye anaamua kuyavunja. Maana yake nini? Nafsi ya mwanadamu inayoinuka dhidi ya maagizo ya Mungu, hapo ndipo dhambi inapoanzia. Mungu amesema usizini, lakini nafsi yako inakwambia mara moja tu, kwani shida gani? Fanya tu. Nafsi yako inapoinuka dhidi ya hiki Mungu alichokisema, hiyo inakuwa ndiyo dhambi. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana Yohana 3 fungu la 8 inatuambia kwamba atendaye dhambi ni nani ni atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Mtu atendaye dhambi anafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo tunapotenda dhambi tunafanya uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Sasa unaposoma pia kitabu cha Warumi 3:23, lakini Isaya 5 fungu la 9, Biblia Warumi 3:23 nasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini Isaya 5:59 fungu la 2 inatuambia kwamba maovu yenu yamewafarikisha nini na Mungu wenu. Wapendwa, sisi tunapokuwa tumetenda dhambi, dhambi inatuua kabisa, inatufisha na kuonekana kwamba ni watu ambao hatufai tena, na ndiyo maana tunamhitaji sasa mkombozi. Sasa tunapo kwamba tumeona hapo tunapotenda dhambi tunapoteza utukufu wa Mungu. Tumeshaona Mwanzo 3 fungu la 7.